Tuko na shabiki hapa naye amejitokeza kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Atueleze tu matumaini yake siku ya leo. Mambo mzima?
Poa, niambie. Mzima wa afya.
Unaitwa nani? Angalia kamera.
Mimi naitwa Hussein almaarufu Mboto.
Leo umekuja lakini hujavaa jezi ya Taifa Stars, umeniangusha.
Jezi ninayo, sema leo sijaivaa lakini ninayo.
Vipi mechi ya leo? Uganda wanatamba na Bobos.
Mpira siku zote sio makelele kama hivi. Mpira dakika 90. Atakaochanga karata zake vizuri tunaweza tukapata matokeo. Unaweza ukaongea namna hii, mwisho wa siku ukafungwa ukapata aibu. Kwa hiyo mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Kwa hiyo mimi na imani timu yangu mwalimu atakuwa kaipanga vizuri, na imani Tanzania watapata matokeo.
Tumekuwa na wakati mgumu sana pale ambapo tunakutana na Uganda. Vipi nyuma na sasa hivi kikosi ambacho kwa kipangwa nyuma na walimu ambao walipita, lakini na sasa hivi Kimpose.
Mwalimu nina imani katika wachezaji alowaita wengi ni wazuri, na yeye nina imani kila siku yupo hapa anafuatilia ligi ya kwetu ya ndani. Mwalimu wetu King Poison na mheshimu mwalimu mzuri, na kila siku anafuatilia wachezaji wa ndani, anawafuatilia, anajua yupi mchezaji mzuri, yupi mchezaji mbaya, na alowaita wote nina imani wanaweza wakamfanyia kazi. Ila mpira siku zote na una matokeo matatu kama ninavyorudia kusema. Hata kama Tanzania akipoteza, mimi sipendi kusikia makelele makelele. Wao Tanzania simu, mpira una matokeo matatu. Ukichanga karata zako vizuri unashinda sehemu yote, uwe nyumbani uwe ugenini. Kama Uganda atachanga karata zake vizuri anaweza akashinda, au Tanzania atachanga karata zake vizuri anaweza akashinda. Mpira una nyumbani au ugenini, sehemu yote unapata matokeo.
Hii jezi ni ya Yanga na leo mtani wako Simba Sports yupo kule Sudani anashuka dimbani dhidi ya Asante Kotoko. Vipi karata yako unampa nani au dua zako unamwombea nani?
Adui yako muombe njaa, siku zote adui yako unamwombea njaa. Mimi angalau Simba hapo huko wa Asante Kotoko na imani apigwe tu ili mji kidogo utulie. Akipigwa unajua mji utatulia. Akishinda tutakuwa hatuna amani mjini hapo. Kama jana timu yao ya madada imechukua kombe, hatuna raha mpaka hivi sasa. Kwa hiyo na imani hata huko wakipigwa ndio itakuwa raha zaidi.
Shukrani sana.
Haya, asante.